Natumaini mzima kabisa mtazamaji wa Tabibu TV. Karibu sana kipindi hewani si kingine, ni Msanii na Mashabiki. Kipindi hiki kinaletwa na mimi mtangazaji wako Floseck Mwakanyamale. Najua hapo ulipo unatamani sana kujua leo ndani ya studio niko na msanii gani, lakini unatamani kufahamu pia ndani ya studio niko na shabiki wa msanii gani. Twende tukapata mapumziko, tukirudi nitakwambia leo niko na nani. Na mtazamaji wangu, tumerudi tena kama nilivyokuambia kwa kipindi ni Msanii na Mashabiki. Na hapa unaponiona niko na kaka. Tena kuongea naye niambie yeye ni nani, anatokea wapi na kwa nini yuko hapa. Kaka, mambo vipi?
Poa, sasa siku.
Salama mzima.
Ah, mzima.
Karibu ndani ya studio za Tabibu.
Asante sana, asante sana.
Okay, niko napenda ujitambulishe, unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Tai Tandika na tokea mimi ni mtu wa Kilosa lakini naishi huku Dar es Salaam na Changanyikeni, maeneo ya chuo, sijui kama mnajua.
Okay. Sehemu gani? Okay. Ninakufahamu.
Na naishi huko na ndo basi mimi mshabiki mkubwa sana wa Gozbert.
Mbona umewahi kutaja kabla? Kwa nini unampenda Gozbert?
Ah, napenda style yake kwa kweli na ni inspirational sana. Inanipa inspiration, yani kusonga mbele na inanipa wish kubwa sana every day.
Nakupa wish kubwa sana. Oh, ulianza kumpenda tangia lini?
Nimeanza kumpenda yani nimechelewa kidogo kumtambua kwa sababu media siku hizi media zinatuchanganya sana.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku nikamtambua, nikasikia mziki wake, nikasikia, nikasema yes, yes, namkubali, namkubali.
Okay.
Nakubali sana.
Okay, okay.
Sijui nisemaje.
Kwa utafurahi sana ukionana naye.
Yes, ndio sana sana sana.
Okay. Na mtazamaji wangu, huyu ndio shabiki wa Goodluck Gozbert, amekuwa akimkubali kwa muda mrefu sana. Na mimi sitaki nimnyime anachokitaka. Sasa hivi basi naomba Goodluck, popote ulipo upate kuingia studio za Tabibu kukutana na huyu shabiki wako.
Au vipi? Shwari. Kwema.
Karibu.
Asante, hi.
Bye.
Okay.
Karibu, kae hapa.
Asante. Nashukuru.
Okay.
Thanks.
You're welcome. Karibu sana sana.
Asante sana.
Okay. Mtazamaji wangu, hawa ndio wageni wangu wa siku ya leo. Hapa niko na Goodluck, lakini kwa pale niko na shabiki wa Goodluck. Naamini kabisa wamefurahi sana kukutana. Na mtazamaji wangu, kinachofuata sasa ni kile kipengele cha kwenda kupata historia fupi ya Goodluck Gozbert. Karibu tuambie historia yako.
Naitwa Goodluck Gozbert, ni mzaliwa wa Mwanza. Kuhusu historia yangu ya kimuziki, nimeanza rasmi ilikuwa mwaka 2005 baada ya kuwa nimemaliza darasa la saba. Ni pale nilijiunga na kwaya moja katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, KKKT Imani. Nilikuwa naimba kwaya inaitwa Tumaini Kwaya. Mwaka 2008 nilifanikiwa kurekodi kwa mara ya kwanza kabisa, kwa maana ya muziki wa Injili, albamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Nimelipiwa Deni. Mwaka 2012 nikafanya albamu nyingine ilikuwa inaitwa Nimeuona. Albamu zote hizi zilizotangulia hazikufanikiwa kufanya vizuri kutokana na kipindi hicho nilikuwa na muda mdogo sana wa kusimamia muziki wangu pamoja na huduma yangu kwa sababu nilikuwa shule. Lakini baada ya kuwa nimemaliza kidato cha sita, ndio wakati ambapo nilipata nafasi ya kufanya vizuri huduma yangu, na mwaka 2015 mwanzoni nilifanya wimbo unaitwa Acha Waambiane ambao kwa mara ya kwanza ulinitambulisha katika tasnia ya muziki wa Injili Tanzania, na ambapo mwaka uliofuata ambao ndio mwaka wa 2016 basi nilifanya kazi nyingine ambayo inaitwa Ipo Siku, wimbo ambao namshukuru Mungu kwamba umepokelewa vizuri kwa Tanzania, na mpaka sasa ziko kazi nyingine nyingi nyingi zikiwa zimeibeba albamu ya Ipo Siku ambayo muda unapozungumza na wewe iko sokoni.
Tumerudi mtazamaji wangu. Sasa hivi ni kile kipengele cha kwenda kuuliza maswali na majibu. Kama ni mara ya kwanza kuangalia kipindi hiki, basi hii ni ile sehemu ambayo shabiki atapata nafasi ya kumuuliza maswali Goodluck, lakini pia mimi nitapata nafasi ya kumuuliza maswali Goodluck. Goodluck, karibu sana ndani ya studio za Tabibu kwa mara nyingine.
Asante, nashukuru.
Okay, unajisikiaje kufika?
Kitu kikubwa ningeweza kuelezea ningekuelezea, lakini kwangu ni kitu kikubwa kwa sababu ni vitu ambavyo Tulikuwa tunaota tu, lakini siku hizi kinawezekana. Namshukuru Mungu sana.
Okay. Kaka, unajisikiaje kufika Tabibu?
Kweli yani ni jambo nzuri sana. Na alafu nimefurahi.
Okay.
Kitu kikubwa yani nimefurahi sana.
Amefurahi.
Kwa hapa na wote na it's happening.
Yeah.
Inatokea kwa kweli, it's for real.
Ni kweli.
Ndio hivyo.
Umenijibu kuwa ni kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo it means kuwa hujawahi kutegemea kuwa one day mnaweza kufika kama hivi.
Hapana, unaweza kuwa na hope, lakini nimewahi kuwaona wengi wana ndoto alafu hazifanikiwi.
Ni kweli.
Kuna watu unakuta paka katika umri wa uzee sana, mtu anakwambia kabisa, mi nilikuwa nawaza, mi ningekuwa rubani, mi ningekuwa hivi, lakini hajawahi kupata hiyo nafasi. Kwa hiyo malengo na yale matamanio au matarajio tunayokuwa nayo sio kwa kila mtu huwa yanatimia. Kwa hiyo ni neema tu ukikuta wewe imekufikia.
Ni kweli.
Yeah.
Okay. Nikupe pongezi sana kwa kuchukua tuzo. Hongera.
Asante, nashukuru.
Okay.
Thanks.
Lakini umekuwa na ushindani, ulikuwa na ushindani na wasanii wenzako wakubwa. Unadhani kwa nini ulichukua hiyo tuzo?
Kwanza tu niseme kwanza sikuwa na ushindani.
How?
Kwa sababu
Maana palikuwa na wasanii wenzako pale.
yani unajua kushindani unahusisha neno mashindano.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikuwa na ushindani kwa sababu sikuwa na shindana.
Ehe, ulikuwa unafanya nini?
Ilitokea tu ni neema ya Mungu, unakuta uko kwenye category fulani. Kwa watu ambao wanajua tafsiri ya neema, ni kitu ambacho unakipata pasipo kupigania, kuhangaika wala kutumia nguvu yoyote ile. Kwa hiyo yani mimi ilitokea tu najikuta uko hapo, kwa sababu unajua hata mshindi ambaye ameshindana kwa kupigana tayari kuna nguvu anakuwa ameinvest, kaweka, ametupa ngumi, unaona. Hata kama kukwepa alikwepa mpaka mpiganaji mwenzie yule, wanaweza the opponent akafika hatua akachoka, ndio yeye akamlukia akashinda.
Yeah.
Hiyo tayari ni nguvu. Mimi sikuweka chochote, unaona. Ni neema tu ya Mungu imetokea kwamba nashukuru Mungu niko na marafiki wengi wanapenda muziki wangu, wanapenda huduma yangu, so they used to support na mpaka inafika hatua hiyo kwangu kikawa kitu kikubwa, lakini niseme tu utukufu kwa Mungu kwa sababu mimi mwenyewe sikuwa na kitu chochote ambacho nilistahili kuwa nafanya kufika pale.
Okay. Kufikia pale ya.
Yeah.
Okay. Una swali?
Swali langu ya kwanza ni nini imekupeleka katika usanii?
Usanii.
Yes.
Swali ni jepesi, lakini tafsiri ya ugumu wake unakuja pale ambapo tunataka kuitafsiri.
Yaani nini imekupeleka hadi
Kufanya mziki au?
kufanya mziki, yani kujiamini, yani.
Hilo limekuwa rahisi zaidi. Mimi nimezaliwa katika familia ya wanamuziki, au unaweza kusema waimbaji. Mamangu mimi toka niko mdogo alikuwa ni mwimbaji wa kwaya ya wamama.
No.
Kwa hiyo nikajikuta tu niko kwenye hiyo mazingira hayo, tukawa tunapelekwa sana kanisani. Kwa hiyo kule kanisani kuna Sunday schools na nini, mara nyingi nilikuwa nateuliwa kama kuimbisha. Tukirudi jioni nyumbani, nyimbo za vitabuni zile tulikuwa tunaimba sana kwa sababu tuko ni familia ya waimbaji. Yani kabla ya kulala, baada ya kutoka kanisani jioni, baada ya kazi zote za nyumbani, tukawa tunaimba. Kwa hiyo nikajikuta tu niko kwenye hayo mazingira ya uimbaji mpaka hivi leo. Okay. Sijui kama nimekujibu vizuri.
No, umenijibu vizuri sana. Hapo umenipa inspirational nyingine. Sawa, tuendelee.
Okay. Goodluck, kumekuwa na changamoto kubwa sana katika maelewano au tunasema ushirikiano baina ya wasanii. Kwa upande wenu nyinyi wasanii wa muziki wa Injili iko vipi?
Mi kwa upande wangu, nielezee kwa upande wangu.
Kwa upande wako wewe.
Siwezi kueleza kwa upande wa mtu mwingine. Kwangu mimi kiukweli nime experience ushirikiano tu mkubwa kwamba wale niliokutana nao na nikawa na uhitaji nao walinisaidia.
Oh.
Ukiziacha zile changamoto za kipindi ambacho mtu anakuwa hakujui, sijui kama unaelewa. Yaani sasa hivi ukisema labda nataka kuonana na President Magufuli, haiwezi kuwa rahisi.
Yeah. Ni kweli.
Lakini kuna wakati utafika tu kunakuwa na wepesi kutokana labda na nafasi ulionayo. Kwa hiyo hizo changamoto huwa sipendi kuzizungumzia sana kwa sababu ni nyakati huwa zinapita. Lakini kwa maana tu ya ushirikiano ambao unaweza kuupata kwa sasa hivi, kwa kweli namshukuru Mungu kwamba nimekuwa nikipata support kubwa sana kwa kaka na dada zangu ambao wamenitangulia. Yes.
Okay.
Yeah.
Okay, swali jingine.
Swali nyingine, swali nyingi hapa nimeziandika siku hizi zamani.
Umejikoki?
Zamani. Unataka kufikia wapi? Yaani tuseme hivi leo hadi miaka 20 zitapita.
Yaani unataka kufikia wapi katika una malengo gani katika music?
Malengo.
Kwa kesi ya malengo.
Yaani unajiona wapi?
Kuna wakati ilifika nikawa najiona mahali. Kwamba nikawa nikiamka asubuhi natazama najiona mahali, lakini kule kote nilikokuwa najiona siko niliko.
How, kivipi?
Mungu amekuwa na plani ya kwake, afu na mimi nimekuwa na plani ya kwangu.
Umetuacha kidogo, tuambie.
Yaani kuna nyakati unaweza kuamka asubuhi ukatamani kwamba mi okay, leo ratiba yangu ya siku ni hii. Lakini kikatokea tu kitu kingine ukashangaa una ratiba nyingine tofauti. Imagine umeamka asubuhi unafikiria kwamba okay, leo nitatoka hapa nitaenda chuo, nitafanya hiki, nitafanya hiki. Saa 2 tu asubuhi umepigiwa simu, bwana kuna msiba, si ratiba ina change.
Oh, yeah.
Kwa hiyo mimi naweza kusema tu malengo nilikuwa nayo na nimekuwa kila siku natembea sana na malengo, lakini kuna wakati natamani sana nimsikilize Mungu kwa kile ambacho anataka mimi nifanye kwa wakati husika. Yaani kuna wakati mimi malengo yangu hayafanyi kazi kabisa, lakini ile plani ya Mungu kwenye maisha yangu ina work. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naangalia tu natembea na connection na network kwamba okay, sasa hivi Goodluck bwana tunafanya hivi, tunaenda ikifika hivi iko hivi.
Okay.
Japokuwa mimi kama mimi najua kabisa kwamba ziko nyakati na vipindi ambavyo Mungu alikuwa ananionyesha Goodluck anatakiwa aweje. Nimeanza kuviona nikiwa mdogo sana. Kuna nyakati nilikuwa nikilala, unaona katika ndoto unaweza kuona Goodluck ni nani.
Yeah. Oh.
Na sasa ikawa naweza nikaamka asubuhi nikaanza, kwetu kuna ubaraza. Kwa nikatoka nje and I started like naanza kuperform, twende hivi, unajua hakuna watu, hakuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa naona wengine wakipita wananiona kichaa, lakini ndo kitu nilikuwa nakiona.
Yeah.
Kwa hiyo najua kabisa okay, destination kubwa ni pale, lakini namna ambavyo tutafika Mungu mwenyewe anajua. Yeah.
Okay. Nikupe pongezi sana. Umekuwa mtunzi mzuri sana.
Asante, nashukuru.
Yeah, na last week nilikuwa na Dully Sykes hapa.
Okay.
Nilimuuliza kuhusiana na mtu ambaye anamkubali katika kutunga.
Okay.
Lakini nilishangaa kwa sababu alikutaja wewe.
Oh.
Yeah. Unafikiri ni kwa nini?
Mi pia nimeshangaa.
Yote umeshangaa.
Nimeshangaa.
Okay.
Sijajua yani pia kwa nini ametaja, lakini I just appreciate, I'm honored, humbled na yeah, yeah.
Okay. Kutokana na hiyo, hebu waambie wale wasanii ambao wanatunga kwa faida, yani kwa faida yao. Ni process gani ambazo unapitia katika utunzi wa kutunga?
Okay, utunzi ni zawadi. Tuanzie tu hapo. It's a gift.
Jamani.
Yes, utunzi ni zawadi.
Yeah.
Kwa haraka haraka tu naweza kusema, naweza kumfundisha mtu ambaye ana zawadi, kwa sababu hata wale wanaozawadia pia wanahitaji mwongozo. Kwa haraka haraka tu labda niseme target kubwa huwa ni kile unataka kuongea kuhusu nini, unataka kuzungumza kuhusu nini, ni kitu cha kwanza kuweka kwenye mind kwamba okay, nataka nizungumze kuhusu kitu fulani.
Yeah. Okay.
Hicho kitu sasa unachotaka kukizungumzia unatakiwa uangalie positivity zake. Okay. Chanya, upande chanya na upande hasi wa hicho kitu unachotaka kukizungumzia, na unaangalia uzito wake. Je, unaotaka kuwafikishia hiyo mada, hicho kitu kipo kinapatikana. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kufanya labda uchunguzi na kuona kina uwezo kuwa kinagusa maisha ya watu kwa asilimia ngapi, kwa kiasi gani. Ni vitu ambavyo unaweza kuvifanyia kazi.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa na target ya nataka kuzungumzia kitu fulani, kwa mfano labda unataka kuzungumzia hiyo coat hapo, ni nyeusi sawa, ina mistari, kila mtu anaweza kuiona ni nyeusi na ina mistari, lakini unajaribu tu kutoka nje ya kwamba unajua hiyo source ya hiyo koti ni nini, kwa nini mtu afike hatua ya kuinunua.
Okay.
Kwa hiyo kuna mada nyingi sana kwenye koti, lakini inadepend na unataka kufanya nini. Kwa hiyo kwa kesi ya uandishi ni vile ambavyo una uwezo wa kukielezea kitu, ni kama essay tu, describe kitu fulani, vile unavyoweza kukielezea ndivyo unavyoweza kuwa na utunzi mzuri na kuwakilisha kile ambacho unataka kuportray kwa society.
Okay. Okay. Na je, katika makubaliano yako, yani ulimtungia tu nyimbo ukampa au ulimuuzia?
Nani?
Moyo mashine.
Moyo Mashine. Moyo Mashine actually ule ni wimbo ambao yani nilitengeneza siku nyingi, na actually nilikuwa ni wimbe mwenyewe.
Oh, ikawaje?
Yes, ilikuwa ni wimbe mwenyewe. Sasa mimi huwa naandika nyimbo nyingi, ila unakuta Naweza kupata kipande cha wimbo nikatunza for the future nini. Sasa kuna mtu ambaye tulikuwa tukifanya naye kazi na mpaka leo tunafanya kazi, ni kakaangu anaitwa Sandu George Kid Boy, wengi wanamfahamu hivyo.
Mm. Yeah. Mm.
Nilitengeneza tu kipande kama cha chorus alafu nikamtumia kwamba sikiza hicho, akakisikia akakipenda, and I forgot.
Oh.
Akaniambia kizuri.
Mm.
I forgot. Ikapita muda kama miaka sijui miwili. Na siku ya siku ananipigia simu, bwana kuna kipindi fulani uliwahi kunitumia kipande unakumbuka?
Yeah.
Nikamuuliza kipi?
Mm.
Akanitumia kile kipande cha Moyo Mashine, nikacheka nikamwambia hey, nakumbuka huo wimbo.
Oh.
I was thinking nafikiri labda tunaweza tukaufanya na msanii. Okay, sawa. Lakini kama mimi sina cha kuandika right now, sababu mimi sio often, huwa siandiki mara kwa mara, sio kitu ambacho nafanya kama kazi.
Mm. Okay.
Kwa akaniambia tu bwana, kuna kitu mimi nafikiri tunaweza tukafanya na tukaleta impact kwa mtu fulani.
Yeah. Mm.
Sikuwa hata najua. Ndio hapo sasa akaja kunikutanisha na Ben Pol. So na vitu vingine tu niliandika studio baada ya kuwa nimekaa muda mrefu kwa sababu sikuwa na nafasi ya kuandika. Yaani hata Ben mwenyewe tumekuja kuonana hivi. Hey bro, hey, I appreciate you kwa kweli na kukubali hizo, unaona.
Mm. Yeah.
Mpaka imefika hatua nimeandika wimbo, sio kitu ambacho nilikuwa nimeplan nitaandikaje, lakini nilikuwa tuna ule mpango kazi kwamba okay, wimbo huu kwani unahusu nini? Yaani nilikuwa nakijua ambacho kinatakiwa kiwe kwenye wimbo, lakini sasa ule upangaji wa maneno, melodies na vitu vingine ndo kidogo vilitupa shida studio, nikafanya nikamaliza.
Mm.
Kwa hiyo yani hata kuhusu makubaliano ya kulipana na kila kitu si mimi nilifanya kwa sababu mimi sikuwa hata na hiyo plan.
Okay.
Yes.
Mm. Umesema ulikuwa unapenda kuimba wewe. Je, unahisi yeye Ben Pol alivyoimba na wewe ungeimba, unahisi labda wewe ingekuwa kali zaidi hapo?
It's alright. Ni sawa tu kwa sababu mimi kama wimbo nimeuandika afu umekaa miaka miwili sijui mitatu, pengine hata nisingeuimba kabisa. Lakini wakati nautengeneza nilikuwa nafikiria okay, wimbo kuna siku nitauimba kwa sababu Moyo Mashine ni wimbo ambao unazungumza jinsi ambavyo upendo wa ukweli unaweza kuwa na nguvu kwenye maisha halisi ya mtu.
Mm. Yeah.
Unaona? Sasa hivi tukianza kuzungumzia mtu kumpenda labda Goodluck. Unaweza kumpenda Goodluck kwa sababu anaimba labda. Unaweza Goodluck anaimba vizuri, mimi nampenda.
Yeah.
Huyo ni ambaye anapenda sauti ya Goodluck.
Yeah.
Na moyo wake utamwambia anapenda sauti ya Goodluck. Lakini leo usikie Goodluck hawezi tena kuimba.
Okay.
Sawa, sauti yake imekata, hawezi kuongea, anaweza tu kukutazama asiimbe tena.
Mm.
Sasa wale wenye upendo wa kweli ndio watakuja sana majibu ya pili kwamba nampenda hivyo hivyo, bado nampenda hivyo hivyo hata kama kuimba hawezi tena.
Mm. Yeah.
Ndio tafsiri ya Moyo Mashine. Kwamba hata maelezo moyo unaokupa mara ya kwanza kwamba ulimpenda mtu kwa sababu hii, mara ya pili tena unakuja na majibu mengine.
Okay. Mm.
Ya, inakuwa hivyo.
Mm. Okay. Tai, uliza swali.
Unaona soko la Bongo Flava au la music industry imebadilika vipi? Yani tuseme hivi miaka 10 zilizopita hadi sasa hivi.
Music industry kwa kesi ya Bongo Flava, I'm not expert. Mi sio, yani sio kitu ambacho naweza kuwa na experience nacho sana kwa sababu huwa sifuatilii zaidi kujua soko la muziki wa Bongo Flava ukoje na nini. Kwa sababu kwenye Bongo Flava zaidi huwa nahusika labda pale ambapo tunakuwa natakiwa nitayarishe kazi ya msanii, labda kutengeneza, mimi ni producer pia.
Okay.
I hope unajua.
Mm. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho uko tu. Kwa hiyo naweza kusema kwa upande wa production sijui watu wa zamani walikuwa wanalipwaje, lakini on my side naonaga tu nikifanya kazi na uwezo wa kulipwa kile ambacho nahitaji na nakipata kwa wakati huo.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wangu it's okay. Sijui kwa wengine wala sijui hiyo generation wameweza kugain vipi au muziki umebadilika kwa kiasi gani kwa kesi ya Bongo Flava na aina nyingine ya muziki ukiacha mbali gospel ambayo Goodluck anafanya.
Okay. Okay. Siku yako unapoamka kuanzia asubuhi mpaka jioni, ratiba yako inaanzaje?
Cha kwanza kabisa mi yani hata kabla sijafumbua macho, yani cha kwanza nikistuka, sababu mi sina kawaida ya kustuka kwa kufumbua macho ujue.
Mhm. Eh, wewe ni binadamu gani?
Mi ni binadamu ambaye huwa nalala, unajua kwa kuvaa maski. Napenda kulala kwa kuvaa maski. Afu huwa naamka kwa masaa, huwa siamki kutokana labda na kumekucha.
Goodluck how?
Sikia, masaa ya kulala kwa kawaida unaweza ukaamua ulale kuanzia saa 2 mpaka saa 12 asubuhi au mpaka saa 1. Unaelewa?
Yeah.
Sasa mimi nimezoea kulala najifunga mask.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa nini najifunga mask? Najifunga mask kwa sababu yani nikiona mwanga naweza kuamka. Yani nikiona mwanga naweza kuamka. So nimezoea tu naweza kufunga mask nikaamka kwa masaa ambayo nayataka mimi. Kwa kuna wakati Sitaki tu kuizoesha akili yangu kuamka kutegemeana na mwanga sasa.
Mm.
Kwa hata nataka kuamka hata kunapokuwa na giza niweze kuamka. Kwa cha kwanza kabisa hata kama ni saa 9 usiku labda nimeamka, kuna kitu nimeona nahitaji kufanya maombi au chochote.
Okay. Mm.
Ile maski tu sijafungua, cha kwanza nazungumza kwanza na Mungu wangu. Kwa hiyo siamki kwa kufumbua macho kwamba tapu kumekucha.
Mm. Mm.
Mi kuamka kwangu naweza kuamka hata saa 9 za usiku.
Mm.
Naamka kwa sababu kinachoamka ujue si macho, nafsi.
Ni kweli.
Mm.
Nafsi ya mtu inaamka kwanza kabla, yani huu mwili unafatisha. Ndio sababu unaweza kukuta mtu ameamka afu akijaribu kuamka na yani mwili hauna nguvu kabisa ya kuamka. Kwa hiyo mimi huwa naanza kuamka nafsi kwanza.
Okay.
Ikiamka hiyo ikikubali kwamba tumeamka. Sasa mimi nafsi yangu ikiamka, hata mwili ukishindwa kuamka bado nina nguvu ile ile. Na nitaendelea kusimama vile vile.
Okay.
Kwa hiyo ratiba yangu huwa inakuwa hivyo. Cha kwanza namshukuru Mungu wakati wa kuamka, japokuwa nakuwa nimefumba macho.
Mm.
Baada ya hapo asubuhi lazima tu yani sijafanya chochote, ni mswaki, naingia kwenye mazoezi kidogo, unaona.
Mm. Okay. Una ni gym au nyumbani?
Gym ya wapi? Mazoezi tu, kukimbia kimbia, kuruka kamba na mazoezi mengine labda ambayo watu wana ya pumzi na nini, sauti kidogo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo mpaka mida fulani ya kwenye saa moja moja nakuwa done. So obvious utakuwa umeelewa kwenye saa 11 nakuwa macho.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mpaka kwenye mida ya saa moja moja nakuwa sawa. Kwa habari ya mazoezi, nikija ni kuoga sasa, naweza pata breakfast, then ndo naangalia ratiba ya siku. Sasa siku hazifanani.
Ni kweli.
Kuna siku moja nitakuwa labda na interview tabibu.
Mm.
Naangalia tu ratiba ya siku, najua okay, saa fulani mpaka fulani natakiwa niwe hapa na hapa, najua nitazi accomplish vipi, nazifanyia kazi. In case labda jioni pia nitatakiwa kuwa na mazoezi ya sauti sawa, lakini pia katika ratiba yangu yote ya siku lazima nipate muda wa kukaa na Mungu wangu. At least hata masaa 4, 5, 3, in case nimekuwa busy sana. Unaona?
Okay.
Kupata nafasi pia ya mimi napataga muda mchache sana wa kupata labda kuangalia TV, radio, muda mdogo tu kutokana na ratiba ile ya siku.
Mm.
Lakini kwa ufupi tu ratiba yangu huwa inakuwa hivyo. Namna ambavyo inaweza kuisha huwa ni I say ni ina depend. Naweza nikalala saa 6, naweza nikalala saa 2, nategemea tu na ratiba ya siku imekuwaje hapo.
Mm.
Lakini katika zote ratiba yangu lazima imhusishe Mungu kabisa.
Okay. Swali jingine.
Nilikuwa nataka kuuliza role model wako.
Role model.
Mhm.
Me, I am my own role model kwa kweli.
Hauna kabisa.
Mhm.
Sina kabisa. Mi, yani unaona kuhusu kuimba nilikuwa napenda sana anavyoimba dadangu Angela Chibalonza, sijui kama unamfahamu.
Mhm, kumsikia.
Alifariki. Fanuel Sedekia nilikuwa napenda. Yaani ikifika tu kwenye ile mikutano ya mtumishi wa Mungu Mwakasege, mimi naenda Sedekia tu akianza moyo wangu huu, basi nasikiliza, napenda.
Mm.
Kuna siku tumewahi kukutana face to face, ilikuwa ni usiku.
Mm.
Kabla hajatwaliwa Sedekia, mimi nilikuwa natoka, yes, nilikuwa natoka nyumbani naenda kanisani.
Rest in peace, yeah. Mm.
Ilikuwa jioni mida kama ya saa 12. Wao walikuwa wamekuja kwenye mkutano.
Mm.
Nilikutana naye anatembea mwenyewe kama anaimba hivi, afu barabarani.
Mm.
Nikamsimamisha, nikamwambia kaka, habari, habari, Bwana Yesu asifiwe, amina.
Mm.
Nakukubali, nakupenda.
Yeah.
Akacheka, akaniambia asante, nashukuru. Basi tukaachana, sikuwahi kuongea naye tena.
Mm. Oh.
Lakini nilikuwa napenda sana nyimbo zake, nilikuwa napenda sana kumsikiliza na naweza kusema ni moja kati ya watu ambao wameni-inspire.
Mm.
Kwa hiyo mimi nimekuwa inspired na watu wengi sana. Kuhusu sasa role model, kidogo napata shida. Hakuna mtu naweza mtazama mimi kwamba sasa yule kwa kweli nataka niwe kama yule.
My role model. Okay.
Mhm.
Hamna, kwa sababu mimi tu mwenyewe nimekuwa nikijiona hata kabla sijawa vile nilivyo.
Sawa sawa.
Mm.
Yanaweza tu kuwa naona huyu ndio Goodluck. Yaani hata kama natembea sina viatu, Goodluck nayemuona ana viatu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nakuwa najua okay, role model wangu ana viatu.
Mm. Ila hajulikani.
Japokuwa mimi mwenyewe hajulikani ndio mimi.
Je, kuna hasara zote na faida ambazo unazipata kupitia wewe kuwa maarufu sasa hivi?
Yeah.
Hasara?
Hasara?
Yeah.
Hakunaga hasara, labda tu niseme unatengenezewa tu mazingira fulani ambayo sio ya kwako. Kwa sababu kila mtu anatakiwa, yani unapokuwa maarufu, kila mtu unakaa kwenye midomo ya watu.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Ukishakuwa tu kwenye spotlight kwamba mtu fulani ni maarufu, basi unakaa kwenye midomo ya watu.
Mm.
Sasa hiyo haiwezi kuwa hasara kwako kwa sababu wewe unajua unachokifanya, unless wewe hujui kile ambacho umeitiwa kufanya au unachotakiwa kufanya.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo najikuta tu nimekaa kwenye midomo ya watu kwa namna ambayo sasa wao ndio wanaamua iweje, iwe positive au negative.
Mm. Yeah.
Yaani mtu anaweza akaamua tu kusema bwana, Goodluck yule huwa ni hivi.
Na as long as anajua akisema hivyo kila mtu atamsikiliza, kwa sababu kila mtu anataka kusikia Goodluck huwa yukoje.
Mm. Yeah.
Basi ni kitu ambacho kimekuwa kinatokea mara kwa mara tu, unasikia hiki, unasikia, ndo sababu hata kabla sijawa maarufu mimi nilishayajua. Kuna wimbo wangu unaitwa Acha Waambiane, unaujua.
Yeah, nafahamu.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa tunajua kipo, yani hata uwe maarufu usiwe maarufu, ni vitu tu ambavyo huwa vipo, kwa sababu ndio nature ya wanadamu.
Mm. Okay.
Wako hivyo, wameumbwa hivyo. Ni baadhi tu ya vitu ambavyo labda kwa upande wako unaweza kuviita hasara.
Okay. Na kwa faida?
Kwa faida?
Yeah.
Ni vingi, ni vingi, ni vingi kwa kweli, kwa sababu mimi napenda marafiki. Kwa hiyo inapofika hatua nimeleta faida kwa ufalme wa Mungu, kwangu ni faida.
Ah, okay. Okay.
Yes, kwangu ni faida kwamba wako watu wengi ambao wakimtazama Goodluck kutokana, kwa sababu hii haya ninayoyafanya leo hii ningekuwa nayafanya alafu sijulikani, nisingeweza kuinspire.
Mm, okay.
Unaona?
Mm.
Lakini as long as watu wananijua, mtu akiwa anakujua alafu anakuona, anasikia kitu unachokifanya, ndio unamuinspire.
Mm. Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo kule kupitia kile ambacho kimefahamika, ndio hapo unasikia watu wamebadilika, watu wamefanya hiki kutokana na kile ambacho wamekiona kwa Goodluck. Kwa hiyo ni faida kwangu, lakini pia naamini ni faida kwa ufalme wa Mungu.
Okay. Sawa sawa. Nashukuru.
Asante.
Haya. Goodluck. Unaelewa nini kuhusu ugonjwa wa kipindupindu?
Kipindupindu.
Mm.
Ni kitu ambacho nimekisikia muda mrefu. Nashukuru Mungu kwamba kwa upande wetu sisi hakijawahi kutokea, lakini ni moja kati ya magonjwa ambayo zaidi yanatokana na hali tu ya kutokuwa na usafi.
Usafi.
Yes, uchafu tu. Kunapokuwa na eneo kuna hali fulani ya uchafu na nini, ni mazingira tu hatarishi kuelekea kwenye kipindupindu. Kwa hiyo ni ugonjwa tu ambao unatokana na haya masuala mazima ya uchafu general.
Okay.
Yeah.
Mm. Na labda unahisi ni unafahamu njia ambazo za kujikinga na kipindupindu?
Mimi napenda kurahisishaga vitu, sijajua ni kwa nini, lakini kuhakikisha tu kwamba kwa mfano kipindupindu kinapatikana katika maeneo mengi mengi.
Ya, niambie tu, haina shida.
Kuna wakati unaweza kununua matunda, tunajua unapenda matunda nini. Ni vyema sana kama mtu unayaosha yale matunda vizuri, kuhakikisha kwamba yanakuwa ni safi na salama kabla hujaanza kutumia.
Mm. Yeah.
Lakini pia hali tu ya kukaa katika mazingira fulani ya uchafu, sipendagi kuzungumzia hivi vitu, lakini ya kwa wale ambao najua tuko na watoto pia ni vizuri kama unakuwa katika mazingira fulani ya kuhakikisha kwamba mtoto kabla hajala chakula basi anakuwa katika hali safi, unahakikisha mikono yake iko okay na it's alright, na kwa ajili ya yeye kula chakula.
Mm, ongea tu. Mm. Mm.
Zaidi unajua kipindupindu kinahusisha tu hayo maswala uchafu ambao unapatikana katika maeneo hayo.
Mm.
Unaona kuna ile sasa uchafu labda wa majalala, unaweza kupita kwenye dampo huwezi kupata kipindupindu.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu tunakutana na vitu vingi kwenye vyakula na nini na vitu tofauti, nafikiri njia rahisi kabisa ya kujikinga ni kuwa tu kujitahidi kutumia sabuni na nini kabla ya kula, na pengine katika maeneo yote ambayo tutakuwa na ulazima wa kugusa chakula.
Mm. Okay. Na unawaambia nini? Kwa sababu umesema uchafu ni moja ya point wale ambao.
Tujitahidi, kwa mfano kama Watanzania, hiyo part umeona?
Yeah.
Umeona hiyo part?
Mm.
Tujitahidi. Hawa wengi wanaoishi kwenye mazingira kama haya inakuwaga ni shida. Kwa hiyo tujitahidi tu kuwa wasafi katika maeneo yetu. Kwa mfano wale tuna maeneo ya vyoo, unaona, tunaita msalani, lugha nyepesi nzuri.
Mm. Yeah.
Kwa msalani basi tunafanya usafi pale kuepusha hawa manzi manzi wanaweza kuhamisha uchafu kutoka huku kuja huku, lakini pia kabla ya kunawa na baada ya kula, yani kula, kunawa kabla na baada ya kula, kunawa ni kitu muhimu sana.
Yeah.
Lakini pia kuna haya matumizi tu ya vyombo, unaona vyombo, kwa mfano chombo kikioshwa, mimi nimewahi kuona wakati fulani tulikuwa ni boarding, unaweza kukuta sahani mtu anaweza akala chakula, akamaliza kula chakula akaiacha hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ikija kugongwa kengele mtu anakuja kupitia sahani kuwahi foleni ile.
Mm.
Anapita sahani ile ile haijaoshwa, anafanya nini, anaenda anawekewa chakula kingine na nini. Kwa hiyo nafikiri ni kuwa tu makini katika hayo maeneo, lakini pia kwenye engo ya matunda matunda sana.
Okay, kuwa wasafi.
Yes, kuwa wasafi.
Okay. Kakangu, umewahi kusikia ugonjwa?
Mm, ndio.
Ah, nawe unajikingaje?
Mi najikinga yani hivyo hivyo wanavyosema kaka, yani najaribu kujikinga kwa jinsi yani kirahisi sana.
Mm.
Na usafi.
Okay.
Ndio hivyo. Kwa hiyo najikinga yani kwa jinsi yoyote tu, yani nikirudi nyumbani na mikono kwa sababu sijui nilipotokea, ni madaladala, barabarani, huwezi kujua.
Yeah.
Kwa hiyo yani constantly niko na yani naangalia usafi. Kwa sababu najua nikiangalia usafi kuna vitu vingi kwa najikinga.
Okay. Na mtazamaji wangu, twende mapumziko, alafu tukirudi tutaenda katika kipengele cha maoni na maswali kutoka kwa mashabiki mbalimbali. Tumerudi tena mtazamaji. Sasa hivi basi ni ule wakati wa kwenda kupata maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Goodluck Gozbert. Lakini pia ukumbuke kuna ushauri na vitu vingi sana. Kwa kuanza hapa tunaangalia kuna dada anaitwa Neema John anasema mimi nampenda sana Goodluck, nampa hongera kwa hatua aliyofikia, lakini asije kumwacha Mungu, yeye ndio kila kitu.
Asante, nashukuru sana.
Okay. Huyu anasema anaitwa Shoma, anasema hello, Bwana Yesu asifiwe. Good luck is your name. Sasa wish you good luck in your steps. Huyu ana wish.
Bless, asante Shoma.
Okay. Huyu anaitwa Janet Makiao anakuuliza una mpango wa kuimba nyimbo nyingine tofauti na nyimbo za Injili?
Hapana.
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 Okay. Kuna huyu hapa anaitwa Joe Arab anakuambia mbali na mziki wa gospel unajishughulisha na shughuli gani?
Okay, mbali na muziki wa gospel, mimi ni mtayarishaji wa muziki.
Okay.
Yes, lakini pia ni graphic designer, kwa hiyo ni kazi ambazo huwa nazifanya mbali na huduma yangu ya uimbaji.
Okay. Anaendelea anauliza ulijifikiria nini mpaka kuweka divorced katika sehemu ya kuonyesha relationship kwenye akaunti ya Facebook?
Juzi kuna mtu kaniuliza hicho kitu and I was like wow.
Ndio tujibu.
Unajua ni kitu ambacho sasa leo at least inaweza kunisaidia. Nitakuja kukibadili siku moja, sio leo.
Kwanza tujibu kwa nini?
Zamani wakati ule sasa ndo tumejiungaunga na Facebook, tulikuwa tunachezea sana. Sasa mimi nikana pap single, in a relationship, married, sijui nini.
Okay.
Yaani nachezea tu naona la. Sasa mwisho wa siku nikajisahau kwenye divorce, nikaiacha vile vile, afu nikaendelea na mambo yangu. Sasa mwisho wa siku nimekuwa maarufu, nawaza nikibadilisha tu. Yaani siku nikija kusema sasa hapa nabadilisha, itatengeneza, unajua inaletaga notification. Sasa ikileta notification ile ni story ujue.
So you're scared.
Ni story. I'm not scared, lakini sitaki kubadilisha until when it's right time. Kwamba hata nikibadilisha married, nasema okay, this guy is married. Lakini right now nashindwa kwa sababu nikisema okay, labda niandike pale single, unasema alikuwa na nani? Unaelewa? Kwa hiyo imebakigi tu vile vile, lakini ni result tu za utani ambao nilikuwa nafanya kipindi hicho.
Lakini tuweke wazi.
Yeah.
Ni hivyo kweli?
I'm not divorced. Ndio kaza kwa mfano ngoja nikuulize, Goodluck hajawahi kuoa. Sawa?
Labda alikuwa na kigirlfriend kikampiga kibuti.
Hajawahi kuoa. Sio devotion. Devotion inahusika kwa marriage, sio?
Okay.
Sawa sawa.
Hey.
Sawa, shakuelewa.
Yeah.
Huyu anaitwa Eltonio. Ana jina gumu. Eltonio Gurinho. Anakwambia kwa nini kwenye video yako ya hao hao ulibinjua binjua midomo? Anakuuliza hivyo.
Okay. Labda niseme tu kitu kimoja. Ni kitu ambacho kwanza nakisikia kwake kwa mara ya kwanza.
Okay. Lakini even me good luck.
Yani mi sijawahi kujua kuhusu hilo kwa sababu moja.
Yeah.
Kuna wakati labda mtu alivyo, akiongea, akifanya hivi ndio alivyo. Unaelewa?
Sio pozi zile.
Kwa yani sijui sasa kama ni pozi au ni nini, kwa sababu ndivyo ilivyo yani kwangu mimi. Yani unaona, labda nikiona kamera ndio kitu pekee naweza kufanya, unaona. Ni sasa tu na kumuuliza mtu, bwana, hivi kwa nini kila baada ya dakika 2 unaweza kublink macho?
Okay.
Unaona? Lakini wapo watu niamini mimi anaweza kukaa nusu saa hajafanya hivi. Naye kaumbwa hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kusema kwamba nimebinjua midomo, hapana. Sikufanya kwamba labda ile eti nafanya kwa sababu natakiwa nifanye.
Okay.
No, mimi mwenyewe nikuja kukaa tu naangalia video nasema hii Ndo nakuaga hivi, yani sawa na mtu ambaye hajawahi kupiga picha. Yani wakati unapiga picha unaweka pose.
Mm.
Zikitoka unakuja kuonyesha sasa nimetokea hivi. Sasa una haja gani ya kuangalia ile picha kama ulijua utatokeaje? Kwa ndivyo video ilivyotokea na ilikuwa vile, na sio kitu kwamba ambacho nilifanya nasema bwana mimi nabinjwa midomo sasa, hapana.
Mm. Yeah, okay. Okay. Lakini swag mimi nimependa. Binafsi.
Asante kwa waliopenda, ambao nimewasikitisha mnisamee bure. Nitajitahidi next time nigeuziwe kiscreen kingine niwe naangalia. Napima kabla sijashoot yani na yeah.
Okay. Okay. Huyu anaitwa Ratifa. Anasema, je, umewahi kuambiwa na watu unaringa?
Mimi yeah, nimewahi kuambiwa.
Yeah. Kuringa kivipi yani unaringa?
Sasa ndo sijai kupata maelezo.
Kwa mtu anakuambia unaringa.
Sijai kupata maelezo. Mtu anakuambia tu unaringa. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu nakumbuka amewahi kuni text hi.
Mm.
Kajibu hi. Mzima, mzima.
Mm.
Kwema, kwema. Leta story.
Mm.
Nikamwambia safi. Niambie.
Mm.
Salama. Nipe story ndugu yangu.
Mm.
Nikakaa kimya. Akatext. Unajisikia sana. Nafikiri labda ndo ikawa kwa tafsiri hiyo. Sasa sijajua wengine sababu zipi.
Mm, okay. Alitaka muendeleze conversation.
Kwa sababu kwa mfano ungekuwa wewe pale ungejibu nini?
Oh, I see.
Basi unaringa wewe.
Okay. Huyu anakuambia una mpango wa kufanya collab na msanii yote wa nje. Anaitwa Asha huyo.
Plani zipo japokuwa sijajua ni yupi, kwa sababu mpaka sasa hivi zipo nyimbo ambazo tayari nimefanya na waimbaji tofauti nje ya Tanzania, lakini tukifika kwa wakati zinaweza kuachiwa, unaona.
Okay.
Lakini mpaka sasa tayari nimefanya pia, kuna wimbo na dada mmoja kutoka Kongo anaitwa Neema Mudosa.
Mm.
Wimbo unaitwa Shangazi, ni wimbo ambao ni latest kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo yes, plani huwa zipo, lakini kwa wakati na uhakika na wakati sahihi.
Mm. Okay. Huyu anaitwa Baraka. Anakuambia, anakuuliza nyimbo kwanza, anakuambia anakupa pongezi kwa kushinda tuzo.
Nashukuru
Ya, lakini pia anakuuliza, je, katika nyimbo zako kuna uhalisia wowote?
kwa kiasi kikubwa. Muziki wa Injili kama ambavyo ulivyo, ukweli tu ndio unaozungumzwa hapo. Kwa hiyo hakunaga dramas. Mbali na uhalisia tunawekaga dramas.
Ah.
Kwa hiyo ukiutoa uhalisia zinabaki maigizo, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hakunaga maigizo, ni uhalisia.
Ah, okay.
Yes.
Na katika hapo katika nisamehe, nimesamehe.
Nimesamehe. Yeah.
Kuna mtu umemsamehe?
Mimi nimesamehe vitu vingi sana. Ndio sababu unaweza hata ukaniangalia leo hii naweza kuwa na amani. Naweza hata kufikiri mambo mengine.
Yeah.
Naweza kuwa na raha ya kusalimiana na watu wengi zaidi, lakini sio watu ambao labda pengine nitakiwa niwe nacheka nao sasa hivi.
Mm.
Kwa sababu mwingine unacheka naye ila ukisema ufumbe macho hivi uanze kumfikiria deep, unakuta sio mtu kabisa.
Okay. Mm.
Kuna vitu amewahi kufanya kwenye maisha yako ukaumia sana.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu kwamba amenipa hiyo neema na nimeweza kusamehe.
Okay.
Yes.
Safi. Na unawaambiaje wale ambao hawasamehe?
Unaposhindwa kumsamehe mtu wala hata humtesi yeye, unautesa moyo wako.
Ni kweli.
Unaipa suluba future yako. Kwa sababu unajua, hebu kwa mfano tu imagine tu, sio kwa, sitaki tu kusema kwamba unatakiwa usamehe kwa sababu huyu mtu atakuja kuwa mkubwa kwako baadaye, hapana.
Mm.
Ila tengeneza tu mazingira kwamba kuna mtu labda aliwahi kukudhulumu kitu fulani kidogo, alafu ukaumia sana, ukaamua kutengeneza mazingira ya chuki na ukawa mgumu kwa namna hiyo.
Mm.
Alafu mwisho wa siku imeenda, wote labda mmefanikiwa kimaisha, alafu mnajikuta in a position ambayo inabidi mfanye kazi pamoja, yeye akiwa bosi wako, unaacha kazi.
Mm. Ni kweli.
Lakini kama umesamehe, unakuwa tu na amani na mnafanya kazi, maisha yako yanaendelea, ya kwake yanaendelea.
Okay.
Hatusamehi kwa ajili ya mtu na mtu.
Mm. Okay.
Unasamehe kwa ajili ya amani ya moyo wako mwenyewe.
Okay.
Unajua kuna watu unaweza ukawa leo wamekukoseaga wewe miaka mingi, unasema tena kama fulani ndo sitaki kabisa hata kumsikia, hujui hata alipo, kama alishakufa mwenyewe wewe na yeye nani ana hasara sasa?
Mm, siwezi kumsamehe.
Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahusisha amani ya moyo wako wewe mwenyewe.
Ni kweli.
Kwa hiyo sababu ya Goodluck kusamehe ni hiyo, na wale wote ambao jamani hatujasamehe, jitahidi, tengeneza, tengeneza. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sasa kwa nini unaambiwa utafute kuwa na amani? Ndio msamaha pia unahusika hapo.
Ni kweli.
Yes.
Itakusaidia.
Okay. Na mtazamaji wangu, tunaendelea. Twende mapumziko.
Ah, ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kuwa hai, maana ningesha kufaga. Hey, ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. Oh, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea. Hey, maumivu ya kudharauliwa, umasikini ni kila siku ninajipa moyo. Hey, hey, ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nipa, hey, nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, aniba niba nibara nami nibarikiwe, anibarikiwe, nami nibarikiwe, aniba niba nibarikiwe.
Barikiwe. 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 Woo! Barikiwe. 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 Woo!
Wow.
Asante. Okay. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, ili upate kupata nafasi ya kuja katika kipindi kama kaka hapa, basi ni lazima uwe na zawadi ambayo unatakiwa kumpa msanii wako. Tuambie kaka Tabu, umemletea nini?
Niletea zawadi.
Na zawadi.
Mbona anashtuka?
Yes. Ha?
Lazima nishtuke,
Anashtuka.
Usiogope.
sio kitu kidogo tu.
Hapo utaipenda.
Ah, ngoja nifumbe na macho.
Why? Na nini?
Hmm? T-shirt.
Ah,
Hapo utaipenda.
Ah, thanks, thanks.
Pamoja, pamoja, pamoja kaka.
Nashukuru sana, yani
What?
nimeipenda sana.
Okay.
Sana sana sana. Naweza kuona hata the t-shirt I'm wearing right now.
Yes, zinafanana.
Style iko hiyo polo.
Yeah, yani ni hivyo. Kwa hiyo yani it's like ameingia kabisa kwenye damu ya kile napenda.
Okay.
Nashukuru sana kaka, Mungu akubariki pale ambapo umetoa, Mungu akakuongeze.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Asante aise. Hii yani
What?
Au unataka kujaribu?
no, I can't test it on public, lakini make sure that kwa wale ambao mnanifuatilia kwenye page zangu Instagram na Facebook, yes, nitavaa hii alafu nitapost the picture na thanks, I appreciate sana sana sana.
Safi.
I'll do it sana na utaiona, and then kutakuwa na hashtag, watu wataona pia jina lako pale.
Furahi sana.
And asante, nashukuru sana.
Ah, nafurahi mwenyewe. Asante sana. Na mimi nashukuru sana.
Mungu akubariki. Nishukuru pia Tabibu kwa sababu ya opportunity.
Mbona ume?
Nimeongeza kiwalo. Nimeongeza kiwalo kwa asante.
Okay.
Nashukuru sana kaka. Asante.
Asante.
Thanks, thanks. I appreciate it.
Okay.
Yeah.
Asante kwa maneno kwa umetupa wote.
Yeah.
Yani kwa kweli leo umenipa yani inspirational, yani umenipa inspiration kubwa sana.
Thanks, nashukuru sana.
Yani nitarudi nyumbani na more power.
Asante.
Okay.
Asante.
With the dopest you ever heard.
Goodluck, nikushukuru sana kwa kuja Tabibu TV.
Asante.
Karibu sana, karibu tena.
Nashukuru sana.
Kaka, asante kwa kuja.
Asante, asante sana sana. Yani mmenipa yani leo sina maneno lakini
Okay. Umefurahi.
Mi pia nimekosa maneno lakini ile nilipata. Na nishukuru tu Tabibu TV kwa kunikutanisha na watu ambao pengine nilikuwa hata sifikiri kama wanaweza kuwa na upendo mkubwa hivyo kwangu. Kwa hiyo kaka, nashukuru. Mungu akubariki. Yani asante, tuendelee tu kuniombea kama Goodluck.
asante sana. Na wewe pia kubariki leo, kesho na kesho kutwa.
Na Naamini tu kile ambacho umekuwa ukitamani kuendelea kukiona utaendelea kukiona as long as wewe upo.
Asante.
Yeah, nashukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Thanks.
Haya, asanteni.
Asante.
Okay. Hadi kufikia hapo mtazamaji wangu, mimi sina la ziada. Nikushukuru sana sana kwa kuchukua muda wako kuangalia kipindi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikuahidi tu kuwa mwisho wa kipindi hiki basi ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri zaidi. Lakini nikukumbushe, kama na unataka kuja studio kukutana na msanii yoyote ambaye unampenda, ni rahisi sana. Unaweza ukanifuata katika peji yangu ya Instagram @Floseck ukaniambia na mimi nikafanya hivi. Lakini kumbuka, zawadi ni kitu muhimu. Kuwa na siku njema, naendelea kuangalia Tabibu TV.